Hali gani mpenzi msikilizaji? Hali yako mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Chumba cha Saba. Simulizi hii inaitwa kwako na Leila Timboya kwa njia ya sauti kutokea hapa Simulizi Club, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake Kudu 900 Bahati Mwamba. Mwamba huyu hapa ambaye anatuandikia simulizi za kipelelezi, za kijasusi na za maisha. Tuendelee pale ambapo tuliishia. 02SMH7, 04SSH7, 06SSL7. Mina alitumia zaidi ya lisaa lizima kufafanua mafumbo yale, na kila alipojaribu kuelewa bado alishindwa kabisa. Na hapo akaamua kuchukua jukumu la kumpigia simu mtu wake wa karibu katika fani ya upelelezi, na aliamini mtu huyo hatakuwa peke yake bali atakuwa na watu wengine kufafanua kodi zile. Ah, leo naona umetukumbuka mabacha. Ilifuatia kicheko kidogo kutoka kwa mtu aliyepokea simu upande wa pili. Mina naye akacheka. Bila shaka una tatizo Mina, maana sijakuzoea hivyo. Haraka mtu yule akauliza baada ya kuhisi tofauti kwenye sauti ya Mina. Ni kweli Haji, nina shida moja. Nahitaji msaada wako sasa hivi. Haya, niambie, niko na kusikiliza. Haji Makame alisema. Mina akataja maneno yale ya mafumbo kwa tuo ili Haji anakili vyema kabisa. Sasa hebu nipe mwelekeo kidogo wa hii kesi yako ili nijue natafiti nini. Haji alimwambia Mina na Mina akamuelezea kwa kifupi sana swala la kesi yake lilivyokuwa. Haji akaelewa na kukubali kulifanyia kazi ndani ya muda huo huo. Mpenzi msikilizaji, huyu Haji Makame, Zedi Wimba na kikosi chake. Ukitaka kumjua vizuri, ingia kwenye chaneli za Simulizi Club alafu andika kikosi cha pili. I say utafahamu hawa ni watu wa aina gani. Yaani hiki ni kikosi kazi, ni wanaume na nusu. Umesha kusikia wanaume na nusu? Ndio hawa sasa. Mina alimueleza kwa kifupi sana suala la kesi yake ilivyokuwa. Haji akaelewa na kukubali kulifanyia kazi ndani ya muda huo huo. Haji akaweka mezani na watu kadhaa wakiwemo Zedi Wimba na Kobero walishiriki pia. Nao walitumia zaidi ya nusu saa hadi kupata kitu ambacho kiliwasaidia walau kupata mwanga wa yale maneno. Haji alimpigia simu Mina, Mina akapokea. Sasa huyu mtu inaonekana alikuwa anaficha sehemu alizotembelea kwa siku hizo alizokuwa hapo Dodoma. Kwa mfano 02SMH7, hapo tunaamini alitembelea Morena Hotel tarehe 2 Septemba, yani huu mwezi, na kulala chumba namba 7. Lakini pia 04SSSH7 ina maana alifika Safari Hotel tarehe 4 na kulala chumba namba 7, na pia hii 06SSL7 ina maana alilala chumba namba 7 katika Safari Lodge tarehe 6 Septemba. Hivyo kazi kwako mama. Haji Makame alifafanua vizuri kabisa na kisha akamwachia Mina aendelee na harakati zake. Mina alijikuna kichwa, kwa nini chumba namba 7? Na hata yule meneja aliniambia pia kuwa alikuwa anawaambia amelala chumba namba 7. E bana Mina alikuwa akikuna kichwa, maana kilikuwa kinakaribia kupasuka kwa kuwaka moto. Mina akatoka ofisini kwake na kuomba kutumia gari la ofisa mwingine kwa dharura. Kisha alipopewa akaondoka na kuelekea Morena Hotel. Nusu saa tu ilitosha kumfikisha Morena Hotel. Baada ya kujitambulisha akaomba kuelekezwa kama kuna chochote ambacho mgeni aliyetumia chumba namba 7 tarehe 2 Septemba. Alipewa ushirikiano mzuri baada ya kujitambulisha yeye ni askari wa jeshi la polisi. Na taarifa aliyopewa ni kuwa mgeni huyo alikuwa amepanga kwenye hicho chumba kwa siku 10 na aliomba kisifanyiwe usafi kwa siku zote atakazozitumia. Mina akatazama kalenda na kuona hiyo ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa 9, na hivyo bado kulikuwa na siku 3 zaidi za kutumika kwa chumba hiko. Unaweza kunitajia jina la mpangaji wa chumba hicho? Mina alimhoji meneja. Meneja akapekua kwenye kompyuta yake na kujibu, Cindy Chenedu. Okay, naomba tuongozane hadi kwenye hiko chumba kwa sababu mgeni wako anaweza kuwa na tatizo na nyinyi hamjui.
Mina na meneja akaongozana kuelekea kwenye chumba hiko cha namba 7 kilichokuwa kipo ghorofa ya kwanza. Walikifikia chumba kile na kukifungua kisha wakaingia ndani. Mina alitembeza macho yake makali kila kona ya nyumba ile, na ni kama kila alichokiona hakuona kama kinaweza kufanania na mzigo ulioachwa na mtu. Katika mazao, hatimaye kwenye ukingo mmoja wa dirisha walifanikiwa kuona bahasha moja ya kaki. Mina aliifuata na kutizama kwa makini sana na kukutana na anwani ya jiji la Lagos, na moja kwa moja alijua kabisa ile ni barua ya Cindy. Akaifungua na kukutana na kipande cha karatasi ambacho kilikuwa na maneno machache tu: 0 room 7 D on E. Ebana e, mtihani tena ulikuwa kwake. Akairudisha karatasi ile kisha akaomba chumba kifungwe na watekeleze matakwa ya mteja wao. Meneja alikubali na chumba kikafungwa vizuri kabisa. Wakati Mina yeye anashuka ngazi kutoka gorofani, muda huo Pwagu na Fongo walipata ujumbe ya kuwa Mina ameonekana Morena Hoteli na alielekea chumba namba 7. Du, huyu mwanamke yuko mbele ya muda sana ese. Afu sijui kwa nini nilimkosa muda ule. Pwagu alimwambia Fongo, kwani umeambiwa katoka na mzigo wote huko? Fongo alimhoji Pwagu. Hapana, kama alivyoingia ndivyo alivyotoka, alijibu Pwagu. Basi hapa atakuwa anaelekea Safari Hoteli ama Safari Lodge, Fongo alisema. Afu yule Cindy aliweka nini kwenye hivyo vyumba? Mwana hizaya yule. Pwagu alinguruma. Fongo alikaa kimya. Sikia, inabidi mimi nikute Safari Hoteli kwenye kile chumba ili nimpe salamu zake. Afu wewe nenda umwandalie boss tiketi ya ndege, anataka kutoweka haraka iwezekanavyo. Pwagu alimwambia Fongo huku akishuka kwenye gari na kuingia kwenye gari lingine na kuondoka. Na Fongo naye akatia moto gari na kuondoka pale kuelekea kwenye ofisi za mawakala wa tiketi za ndege. Mina yeye alikuwa barabarani akijaribu kufafanua maana ya lile neno alilokutana nalo kule Morena Hoteli. Bado hakuwa amepata mwanga wowote ule katika ujumbe ule. Kutoka Morena Hoteli hadi Safari Hoteli alitumia nusu saa. Pia alipofika kama kawaida hakutaka kuzungusha maneno. Alijitambulisha na kueleza shida yake. Tofauti na Morena Hoteli, hapa yeye alipewa funguo za chumba huku meneja akitia neno ya kwamba yeye ana kazi nyingi, hawezi kuongozana naye. Na hata aliposisitiza kuna umuhimu wa kuwa na mwenyeji, bado meneja alikataa na kusema wahudumu wengine nao wako busy na kazi zao. Mina alifuata maelekezo taratibu na kuelekea kwenye hicho chumba, na alipokaribia kuna kitu kilianza kujijenga kichwani kwake, ikiwa ni taswira mbaya sana. Mwili ukamsisimka, akachomoa bastola yake kutoka kibindoni na kubaki akitazamana na mlango uliokuwa umeandikwa namba 7. Akaingiza funguo kwa umakini sana, kisha akanyonga kitasa na akarudi nyuma ili kupita mlango kwa kasi na kujitosa ndani kwa mtindo wa aina yake. Lakini alikuwa amechelewa, kwani bastola yake ilipigwa teke na kusambaratika. Kisha zikafuata risasi nyingi kuelekea pale alipokuwa amedondokea. Naye kwa ushupavu akanesa kidogo hadi juu ya kitanda, huku macho yake makali yakimtizama vyema kabisa adui yake aliyekuwa amesimama nyuma ya mlango. Mina akanesa hadi juu ya kitanda, kisha akatumia faida ya kubonyea kwa godoro, akajirusha kwa mtindo wa anua chupi na kujikuta akitazamana na yule jamaa aliyevamiana naye kule kituo cha treni. Alikuwa anatazamana na Pwagu ambaye alikuwa ameishiwa risasi kwenye bastola yake. Mina akafanya kama anajikuna hivi na kumcharaza kofi kali la uso, kisha akanesa na kumtandika teke zito kwenye maungo ya magoti, na Pwagu alijikuta akienda chini bila kupenda. Mina akajiweka pembeni kidogo, lakini hakuwa amejua hila za Pwagu. Pwagu alifyatuka mzima mzima na kumkumba Mina hadi walipojibwaga kitandani, na kwa wepesi wa hali ya juu kabisa Pwagu akajikuta akiwa juu ya mwili wa Mina. Bila ajizi akaanza kushusha makonde mazito, na Mina akajikuta anatumia muda mwingi kujikinga na hilo. Ndo hilo likawa kosa lake na kujikuta anatepeta kama mlenda wa kigogo. Nafasi hiyo Pwagu hakutaka kuiacha na akaitumia kumkaba kooni kwa kono lake lenye nguvu. Mina akajikuta akihenya kupambania pumzi zake. Mina aliona akizubaa atasalimia sakafu. Kwa nguvu zake zote zilizokuwa zimebaki akajivuta kwenda juu na kushuka kwa haraka, huku mikono yake ikitembea kwa kasi kufuata uso wa Pwagu, na Pwagu akafanya kosa pia kuikwepa mikono ile, ila akajikuta akienda chini kama zigo la karanga, huku Mina akiwa kama mbogo aliyejeruhiwa na kisu cha ngariba. Pwagu akataka kujinyanyua, lakini alijikuta akijasawia kwenye teke zito la Mina na akirudi chini, na alipotaka kunyanyuka tena akajikuta akipokea fly kick matata ambazo zilimsomba hadi nje ya chumba kile. Mina akatumia nafasi hiyo kuiwahi bastola yake. Pwagu alimuona wakati alipokuwa anaokota bastola yake na akajua kinachofuata ni nini. Haraka akakimbia kwa kasi na kutokomea, huku nyuma Mina akimkosa na risasi. Naam, mpenzi msikilizaji, usiache kushare, kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Usitoke hapo, bado naendeleza muendelezo wa simulizi hii pale tulipoishia. Pwagu akarukia ndani ya gari na kutimka kwa kasi ya kimbunga, na Mina akataka kwanza amalizane na meneja mshenzi ambaye bila shaka alijua kinachoendelea mule ndani. Haraka haraka akauliza alipo na jibu likawa meneja katoka. Mina akaona isiwe kesi, akatuma ujumbe ofisini na kuona meneja atafutwe haraka, ana shida naye kituoni. Kisha yeye akaelekea Safari Lodge wahi kabla hajawaiwa. Kasi yake ilitosha kabisa kumwaisha Safari Lodge ambayo haikuwa mbali sana na Safari Hotel. Haraka haraka akafanya utambulisho wake na kueleza shida yake, na bahati nzuri mhudumu aliyomkuta hakutaka kuwa mbishi, naye akamwelekeza ya kuwa mgeni mwenye jina la Cindy alilipia chumba kwa siku 10, hakutaka kisafishwe hadi hizo siku ziishe. Haraka haraka Mina akaelekea huko akiwa ameongozana na mhudumu yule, na kitendo kilichofuata ilikuwa ni kufungua chumba kile. Ilikuwa ni chumba cha kawaida kabisa, na haraka haraka macho ya Mina yakatalii kwa kasi sana, na hakukawia kuona kitu chini ya mto ambao wenyewe ulikuwa umetuna kuliko mwingine. Akalifunua na kweli akakutana na begi dogo la kubebea kompyuta mpakato. Akalichukua na alipojaribu kulikagua alikutana na kompyuta mpakato, yani PC ama laptop. Akajaribu kukagua huku na huko, hakuambulia kitu kingine zaidi. Aliona tu begi dogo la nguo, nalo akalichukua akaliweka mgongoni na kuchukua laptop na kuanza kutoka nje. Wakati anafungua mlango wa gari na kutupia mizigo yake nyuma, lakini kabla hajaingia ndani ya gari, mara ikatokea gari moja kwa kasi na kuja kusimama upande wa pili, na haraka Pwagu akashuka na kuanza kurusha risasi kumwendea Mina. Mina akatumia gari yake kujikinga na risasi zile. Risasi zilindima zaidi ya dakika 2 na kisha kimya, na Mina akawa ametulia tuli pembeni kidogo mwa tairi la gari yake. Masikio yake akanasa mjongeo wa viatu vizito, akajiweka sawa na kwa kasi ya ajabu akasimama na kumwona Pwagu akinyata kumwendea pale alipokuwa. Haraka akaachia risasi 3 mfululizo. Alishuhudia Pwagu akipaa juu na kujibwaga chini kama zigo la mkaa, huku akitoa kilio cha maumivu. Mina haraka haraka akawahi kufika alipoangukia Pwagu. Pwagu hakuwa mtu hai tena, alikuwa ameiaga dunia. Mina akamkagua haraka haraka na kumkuta na simu janja mfukoni. Akaichukua na kuitia mfukoni. Kisha akaingia kwenye gari ambayo ilikuwa imechanguka vioo na kutia moto, kisha akaelekea kituoni. Na mpenzi msikilizaji, unataka kujua nini kiliendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata ili kujua nini kiliendelea.